Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo?
Twafahamu.
Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inayowapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao.
Tusimame.
Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara, upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao, upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tutaitikia utuombee. Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo mitume, Mtakatifu Terezia mtoto Yesu, msimamizi wa kigango chetu, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Rosemary, Mtakatifu Salome, watakatifu wote wa Mungu. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi. Tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Jalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ee Baba mwema, umeufanya uzima mpya watoto wako utiririkie kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tutaitikia, utukuzwe ee Mungu. Utukuzwe ee Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe. Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatizwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Simame. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanaobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote.
Nazikataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia.
Nasadiki. Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka Rosemary na Salome wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Nataka.
Rosemary, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.